Dada Zari Hassan ameweza kuandika ujumbe na umeenda direct fulani hivi kama umewagusa wengi na umeweza kupewa tafsiri mbalimbali, haswa kwa Tanasha Donna Oketch, ex wa Diamond Platnumz. Nikueleze tu kwamba kutokana na hali iliyoko sasa hivi ya lockdown, watu ku stay at home, stay safe, basi tunavyofahamu ma celebrity wengi sana wanatumia Insta Live kama kutuonyesha jinsi ambavyo wanaendelea na maisha ya lockdown, jinsi ambavyo wana run kazi zao sasa hivi wanapokuwa hivyo karantini ya stay home stay safe. Hivyo basi wakaweza kutuonyesha Zari Hassan huwa anatuonyesha sana, anafanya mazoezi, anafanya vitu vingi sana na watoto wake. Yani anatuonyesha muonekano pia wa home kwake, anatuonyesha vitu vingi sana kuhusiana na yeye sasa hivi kukaa nyumbani, yani ili aendelee kuwa safe, kujikinga na maambukizi haya ambayo yanaendelea sasa hivi ya homa ya mapafu, yani corona. Basi vile vile pia Tanasha Donna Oketch huwa naye tunamuona kwenye Insta Live na ana announce kabisa, anaandika kabisa kwamba ataenda bana live maybe time fulani hivi za PM night, tunajua tena. Lakini sasa Tanasha Donna Oketch huwa anatuonyesha tu ule uhalisia wa mazingira yake ya home. Sasa kulingana na ujumbe huu ambao mdada Zari Hassan, Zari the Boss Lady, ameweza kuandika katika akaunti yake ya IG katika Insta story yake, basi watu wameutafsiri tafsiri tofauti tofauti. Hata mimi ambaye ninakuletea story hii hapa nami nimetafsiri kwa tafsiri tofauti tofauti. Hivyo basi ikionyesha kabisa ya kwamba uhalisia wa maisha ya macelebrity wengi sasa hivi tunayafahamu according to Insta Live ambazo zinaendelea, kwa sababu sasa hivi tumeona bana picha zimepungua katika IG, tumeona vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii ama celebrity ambao walikuwa wanatufanya sisi tujue da, huyu ana hela, huyu amekaa hivi na hivi. Sasa hivi wamepungua sana. Kuna baadhi ya wadada ambao kiukweli hawahit kinoma noma. Basi kuhusiana na Tanasha Donna Oketch hatujawahi kupata uhalisia wa nyumba yake hii hapa ya sasa hivi ambayo anaishi, nyumba ambayo alituonyesha kwamba ni nyumba moja hivi, bonge ya nyumba, bonge ya house. Tunaona tu akituonyesha way back home, ni hivyo tu anatuonyesha, alafu unakuta ni wakati fulani hivi wa usiku kabisa, kiza kinene, basi tunashindwa kuelewa kwake hivi kuelekea kwake maeneo yamekaa kaaje. Hatuonyeshi tena mazingira ile nyumba yake ambayo aliiweka katika akaunti yake ya IG, akionyesha kabisa kwamba sasa hivi anamiliki bonge ya mjengo, bonge ya mjengo. Hivyo watu wakawa wanashindwa kupata uhalisia kabisa wa maisha halisi ya Tanasha Donna Oketch kulingana na posti zake, kulingana na picture ambazo anazichukulia location tofauti tofauti. Kwa hiyo tukashindwa kabisa kuelewa uhalisia wa maisha halisi ya Tanasha Donna Oketch. Lakini kuhusiana sasa na hiyo caption, turudi ya Zari Hassan alivyozungumza. Zari Hassan amezungumza kitu konki kabisa kuhusiana na watu wengi sana ambao bana kama design fulani hivi huwa kiukweli wana fake life, wana fake life, alafu huwa wale watu ambao walikuwa wanazungumza kwamba Zari Hassan ana fake life, Zari Hassan hatuonyeshi maisha yake ya kweli. Basi Zari Hassan ameweza kuongea mengi sana, ameweza kuzungumza katika akaunti yake ya IG kwenye Insta story yake, na mimi nataka nikunukulie, ndio maana nakueleza kabisa ya kwamba hichi alichokizungumza Zari Hassan basi kimefananishwa na maisha halisi kabisa ya mdada Tanasha Donna Oketch. Ameandika haya hapana kunukulia: mahoteli yangefungua, we miss some slay queens, kwani amruhusiwi kupiga picha kwenu? Wakitoka hapo Zari anafeki maisha, see your life, akaweka vimoji vya kucheka, akasema God bless you too, me I am already blessed, akaweka vimoji vya kushukuru. Hii inaonyesha kabisa ni tafsiri ya kwamba yani kwa sasa hivi wale madada wengi sana ambao ni macelebrity walikuwa basi wanatupigia picha wakiwa mahotelini wakituonyesha kwake pako hivi, basi maisha yake ni babu kubwa, anakula raha, anakula bata. Wakawa wanadai kwamba Zari Hassan anafeki maisha, anaenda kwenye mahoteli anapiga picha, yani wakawa wanazungumza mengi sana, lakini imekuwa tofauti. Zari Hassan akiwa katika Insta Live anatuonyesha kabisa kwamba ana enjoy na watoto wake, pia katika TikTok pia anatuonyesha uhalisia kabisa wa nyumba yake, anatuonyesha sehemu ambayo analala ni sehemu ambayo imekaa mkao, anatuonyesha mazingira yote ya nyumbani kwake. Kwake kuna gym, kuna sehemu ya watoto kucheza, kuna playground. Kiukweli ameweza kuwatengenezea watoto mazingira mazuri, anatuonyesha jikoni kwake jinsi palivyo, anatuonyesha swimming pool, anatuonyesha vitu vingi sana ambavyo viko katika mjengo wake. Basi akauliza, jamani, nayo pia hiyo ni mahoteli? Kwa sababu sasa hivi si yamefungwa. Basi Zari Hassan amepeleka familia nzima kwenye hoteli, Basi watu wakawa wanazungumza vitu vingi sana kuhusiana na yeye kufake life, lakini ameorodhesha na kusema kabisa kwamba sasa hivi basi mahoteli tu yangefunguliwa ili kuwasaidia wale maslay queens, kwa sababu sasa hivi bana tumeshindwa kabisa kutambua, kwani huko kwao wanashindwa kupiga picha, mbona hawaposti tena, mbona hawatuonyeshi maisha wanayoishi kwamba ni maisha ya juu, maisha ambayo ni high classic, mbona hawatuonyeshi kabisa? Zari ameandika na kusema kwamba wale ambao wanazungumza baada ya wao kupiga picha kwenye mahoteli wakasema kabisa kwamba Zari Hassan anafeki maisha, basi amesema kabisa kwamba sasa hivi bana maisha yao yeye tu anayatazama, afu akaweka vimoji vya kuwacheka, alafu akasema lakini pia Mwenyezi Mungu awabariki kwa sababu pia wanajitahidi hata kwenda hotelini, kwa sababu wanafaidisha pia wale wenye hoteli zao kulipa hela tu ili waweze kujitambisha na Zari Hassan. Hii ikaleta kabisa muonekano kuhusiana na kile anachokifanya Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch ni kweli alituonyesha kwamba ana mjengo mpya, ana mambo mengi ambayo anayafanya sasa hivi, lakini hajawahi kutuonyesha tena muonekano wa mjengo wake. Akienda Insta live basi anatubania, anatuonyesha tu kisehemu kimoja, afanye kama Zari Hassan, basi atuonyeshe maybe hapa hivi anafanya mazoezi, hapa anapika, hapa anafanya kitu fulani, hapa basi ameenda sitting room na vitu vingine vingi ambavyo Zari Hassan yeye huwa anatuonyesha na kuvifanya. Basi hapa yuko kitandani amepumzika, basi na mwanae hata Naseeb Junior tuweze kuona mazingira ya nyumba yake nzima, lakini anatubania sana sana. Akienda basi Insta live anatuonyesha tu kilocation kidogo, anatubania, alafu anakuwa basi yuko na watu wamemzingira, kwa hiyo tunashindwa kabisa kupata uhalisia wa nyumba yake. Kwa hiyo anakuwa kama anatuhide, anatuficha vitu vingi ambavyo watu wengi wanatamani kuvijua, basi wakiamini kabisa ya kwamba ujumbe huu bana umeendekezwa sana upande mmoja, na ndio tafsiri ya watu wengi ambayo wamezungumza, na wengine pia wakazidi kuzungumza kuhusiana na kina Hamisa Mobetto pia na wengine wengi ambao hawaonyeshi maisha yao ya uhalisia sasa hivi. Hatuoni picha, hatuoni wakienda location wakifanya vitu vingi ambavyo walikuwa wanavifanya kabla ya stay home stay safe. Sasa hivi kujiweka karantini mwenyewe ili kuweza kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa homa ya mapafu ya corona. Sasa basi watu wengi zaidi wakaendelea sasa kuandika mengi kuhusiana na caption ambayo Zari Hassan ameweza kuiandika, wakiweka ufafanuzi wao wenyewe, tafsiri zao wenyewe, kila mmoja akiamini kabisa kwamba alichokizungumza Zari Hassan ni kweli, kwamba wengi walikuwa na mind na kusema ana fake life, ana fake maisha, anaishi kwenye mjengo wa Diamond Platnumz. Watu wakawa wanamsimanga kweli, wakidai kwamba hakuna, huyo ni wa kawaida tu, ana pesa ambazo anatuonyesha. Lakini sasa hivi tunaona uhalisia, kwa sababu hawezi akafake life mpaka na watoto wote wale akafake nao life, akaendelea kukaa hotelini na familia yake nzima, akawa anamiliki hoteli kama ya kwake. Ni kitu ambacho hakiwezekani, na hakuna mmiliki yoyote wa hoteli atakayekubali kabisa hoteli yake ifanyiwe promo kama vile ambavyo Zari sasa hivi anajimwaga. Basi tumepata uhalisia kabisa kwamba huo ni mjengo wa Zari Hassan kabisa, ndiye mmiliki halali wa mjengo huu hapo, na ikionyesha kabisa kwamba ni mdada ambaye kiukweli anaishi sehemu fulani hivi so amazing, kiukweli anaishi maisha fulani hivi ya luxury, kuanzia yeye, watoto wake, jinsi anavyoishi nao, jinsi ambavyo ameorganize house yake, jinsi ambavyo apartment tofauti tofauti zilizopo kwenye nyumba yake kiukweli ni za kitofauti, na hatukuona kabisa kwenye ile video clip iliyokuwa inasambaa ya mjengo wa Tanasha Donna Oketch, hata katika picha ambazo alikuwa anazipiga ndani ya mjengo wake na nje, maana alituonyesha tu kimjengo kwa nje kilivyo. Kweli kilikuwa ni kimjengo kizuri kikubwa mashallah, lakini pia alishindwa kutuonyesha ndani ya apartment mbalimbali. Lakini Zari Hassan yeye ilikuwa tofauti, hata alivyoweza kuhama kwenye mjengo wa Diamond Platnumz na kuhamia kwenye mjengo wake huu hapa mpya, alituonyesha before haujakamilika na baada pia ya kukamilika, akatuonyesha kabisa ni mjengo wenye apartment nyingi na kiukweli umegharamiwa kiukweli. Basi imekuwa tofauti kwa Tanasha Donna Oketch ambaye amekuwa akitubania sana kutuonyesha vile ambavyo anaishi, mjengo wake ukoje, apartment za huo mjengo zimekuwaje, zimekaaje. Basi anatubania sana, lakini ndio ujumbe huo umezungumzwa na Zari Hassan. Ameandika katika Insta story yake akituonyesha kabisa kwamba wale waliokuwa wanazungumza kwamba ana fake maisha, basi dodi, yani kwao imekula kwao kabisa, kwa sababu yeye maisha yake ni really, kwa sababu mahoteli yamefungwa sasa hivi. Kwa hiyo yeye bana amewamisi tu wale maslay queen ambao walikuwa wanapiga picha kwenye mahoteli, maana sasa hivi hawapigi picha tena, kwa sababu kwao bana wakipiga picha watakuwa ni aibu kama mdosho hivi, maana itakuwa hakuna uhalisia wa kile ambacho kinaonekanaga siku za nyuma, maana wanajua kabisa kwamba huko kwao bana, huko stay home hakuna Wowote atakuwa anatudanganya, watakosa mafans, watachambwa kwenye mitandao ya kijamii. Basi Zari Hassan yeye ameweka yake hadharani na tumeona sana katika clip mbalimbali ambazo anajirekodi akienda Insta live, akifanya vitu vingi sana katika mitandao ya kijamii, sana sana katika IG, Facebook pamoja na Twitter. Mimi nikueleze tu kwamba mtazamo wako ni wa muhimu sana kulingana na hiki ambacho amekizungumza Zari Hassan, Zari the Boss Lady, juu ya Tanasha Donna Oketch, pia vile vile na Tanasha Donna Oketch kutokuonyesha uhalisia wake wa maisha yake ya ukweli. Kwa nini anatuficha? Kwa nini anatuwekea tu location mbalimbali? Yani hataki kutuonyesha uhalisia wa mjengo wake wa mpya. Big up sana, unaweza ukazidondosha kwa Zari Hassan, mwanamke ambaye anazidi kujiamini kwa namna moja ama nyingine. Pia ukaendelea kutouch na Bongo cause is it we all the best. Mimi ni tataina wako wania na kesho nao pia ni siku. Subscribe, channel notification ili uendelee kuhabarika zaidi. Bye bye.